Nimekuja na wageni hapa ambao tutakuja kuzungumzia mambo mazuri kabisa.
Yes.
Najua kabisa kwamba kuna watu wanatamani sana labda kujihusisha na kilimo, lakini wanakosa nyenzo nzuri za kuweza kufanya kilimo.
Mm. Eh.
Lakini muda mwingine watu wanafanya kilimo, lakini wanafanya kilimo ambacho si bora au chenye ubora zaidi.
Namna ya kuweza kuingilia kilimo, kufanya kilimo.
Sasa leo nitakuletea majibu yako yote ambayo kwa wewe unatamani kuwa mkulima au no, au wewe mkulima au yani wote ambao mpo mnacheza katika tasnia hiyo hapo.
Mm.
Pia una mashamba yako Pete?
Hatari.
Wapi unayo? Mi Iringa kule nayo mengi sana.
Kude na mashamba la Morogoro.
Haya. Nani Mkude?
Mengi tu mengi.
Haya. Bwana Peti, nipo na wageni ambao wanatokea katika kampuni inafahamika kama LONAGRO, ambao hawa ni wageni ambao wanajihusisha na masuala mbalimbali hususan katika swala zima kama nilivyokuambia kwamba wanadili na masuala mazima ya kilimo, na nipo na wageni wangu ambao wa kwanza anaitwa Severa Com, na pamoja na Delke.
Yes. Mm.
Delke. Delke, you're so welcome.
Severa Komo
Karibu sana.
Asante sana.
Tukizungumzia labda hilo LONAGRO, tunakuwa tunazungumzia kitu gani hasa?
LONAGRO ni kampuni ambayo inahusiana na uuzaji wa matrekta ya John Deere. Actually si ni kama dealership wa implement na trekta za John Deere kwa hapa Tanzania.
Okay, ni kampuni ambayo ipo Tanzania peke yake au inafanya kazi na sehemu nyingine pia?
Hapa Tanzania, tupo Tanzania tu lakini tuko na East Africa, Kenya, Uganda na Tanzania na Kenya, Tanzania na Uganda, na pia headquarter yetu sana sana iko South Africa.
South Africa.
Ndio.
Lakini pia Afrika Mashariki yote hapa ipo.
Yeah, na kwa Tanzania tuna branch kama 7 hivi ambayo ni Dodoma, tuna Mwanza, tuna Arusha, Iringa na Kidatu. Headquarter yetu ipo Dar es Salaam, kwa hiyo tunaita kama branch pia.
Yeah, kwa Afrika Mashariki Dar es Salaam ni branch, lakini kwa Tanzania.
Ni headquarter.
headquarter.
Haya, anaitwa Severa Com ambaye ni meneja wa LONAGRO hapa Dodoma katika tawi ile hapa la Dodoma, lakini kaongozana pia na Delke ambao unaweza kumuita pia kama meneja biashara kutoka makao makuu ambayo inapatikana Dar es Salaam kule Morocco, mtaa wa Ulisino ndio ambako inapatikana hii hapa kampuni ya LONAGRO.
Yeah,
Tukizungumzia kwa Dodoma hapa, ni kitu gani ambacho mmetuletea zaidi?
kwa Dodoma kwa sasa hivi tumewaletea trekta. Tuna trekta ambazo ni 3 kwa sasa, ambayo tuna horsepower 55, 65 na 75. Lakini muda sio mrefu tunaleta product nyingine ambayo ni horsepower 42, ambako tunajua wateja wetu wanatamani kuwa na horsepower tofauti tofauti. Na mbali na kuwa na trekta hizo zenye horsepower tofauti tofauti, pia tuna implement. Kwa sasa hivi tuna jembe la diski 3 ambayo ni inchi 24, na pia tuna boom sprayer ambao ni lita 630.
Okay.
Lakini pia mbali na kuuza trekta, pia tunawasaidia wakulima katika shughuli mbalimbali, ikiwepo kuwasaidia kupata vifaa vyetu kwa mkopo nafuu, na pia tunawapatia mafunzo mbalimbali jinsi ya kutumia hivyo vifaa na pia jinsi ya kuweza kuwa na kilimo ambacho ni cha kisasa zaidi. Yaani tusibaki kutumia majembe ama majembe ya mkono ama majembe ya ng'ombe. Hapana, tunatakiwa tutumie vifaa ambavyo vitatusaidia kutoka kwenye kilimo cha kizamani kuja kwenye kilimo cha kisasa.
Sawa. Peti, umetajiwa baadhi ya vifaa ambavyo vinapatikana katika LONAGRO ikiwepo matrekta yanapatikana, majembe, majembe haya majembe ni majembe ya namna gani labda tukizungumzia?
Majembe wakulima wamezoea kuyaita kama chapa samaki.
Chapa samaki.
Ehe.
Haya, kwa kuongezea wakulima wengine pia pamoja na kina Peti hapa kwamba kuna mashine pia kumwagilia mazao, lakini pia kuna mashine za kunyweshea, kwa kuwekea dawa kwenye mazao.
Yeah.
Ni miongoni mwa vitu vinavyopatikana hususan katika uuzaji katika vifaa vya kilimo.
Ndio.
Tukigusia katika pembejeo za kilimo, ni pembejeo za namna gani ambazo zinapatikana sana?
Ndio. Ni kama hivyo nilivyokuambia kwamba kuna vifaa vingi kama sprayer nilivyokuambia, kuna kifaa kwa ajili ya kuvunia kama mahindi, ambako mkulima akishafika kwenye stage kubwa, kama tulivyosema kwamba tunahitaji kuwa na kilimo cha kisasa. Kwa hiyo akianza kuwa na jembe la kuweza kulimia, akiwa na haro, akiwa na planter, lazima atakuwa na kitu cha kwa ajili ya kuvunia mashamba yake. Kwa hiyo almost ukiingia LONAGRO lazima utapata vifaa vingi vya kilimo, utapata pembejeo nyingi za kilimo.
Kwa hiyo nikitaka mbegu za kilimo pale, labda napata mazao ya aina yote naweza nikapata.
Mbegu kwa sasa si hatuna, lakini tunaweza tukakudirect sehemu nyingine ambayo unaweza ukapata, lakini sisi tuna vifaa vile vinavyoweza kukusaidia wewe kuweza kupata mazao mazuri.
Vifaa pekee. Haya sasa, kwa wakulima ile hii hapa ni sawa na fursa. Unaweza ukalima kuongeza ukubwa wa kile ambacho ulikuwa unakifanya. Unaweza kuwa na shamba eka moja ukalilima wiki moja. Sasa kwa sababu huna vifaa, lakini ukifika LONAGRO ni kwamba shamba la eka moja unaweza ukalilima kwa haraka zaidi kwa sababu una vifaa vibora zaidi.
Tofauti na awali.
Severa, tukizungumzia swala zima la kilimo cha mfano, tunakuwa tunamaanisha nini hususan tukirejea katika LONAGRO?
Sisi kwa lugha ya kitaalamu tunaita ni demo. Kwa hiyo tuna yani mbali na kuwauzia wakulima trekta zetu, pia tunataka kuwaonyesha ni jinsi gani vitu vyetu vinafanya kazi. Kwa sababu anaweza akafika pale akaona boom sprayer ama akaona planter, asijue ni jinsi gani inafanya kazi. Kwa hiyo pia ni kitu ambacho muda sio mrefu tunakiendea kwenye branch yetu ya Dodoma kutafuta sehemu, labda mkulima ndo anakaribia kupanda ama mkulima anakaribia kulima, tunaenda shambani kwake, tunakusanya wakulima waloko karibu ama wanaweza wakafika kwenye hilo eneo, wakafika pale tukalima kwenye shamba lake ama tukaotesha kwenye shamba lake, tukaona vifaa vyetu vinavyofanya kazi.
Mkulima kama mkulima endapo akaja kwenu, labda yeye akawa labda ana kidogo ya kile ambacho akijatosheleza, mnaweza mkamsaidiaje kwenye kununua vifaa?
Hapo kama itakuwa imefikia benki ya 25% tunaweza tukamdirect kwa benki. Lakini kama itakuwa chini ya 25% itabidi tuongee naye huku tunamtia moyo kwamba afikie hicho kiwango ndipo tuweze tukampa vifaa. Tumeamua kufanya makubaliano na benki ya NMB. Kwa hiyo tukaomba kwamba waweze wakawasaidia wakulima wetu kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo mkulima ataenda benki ya NMB, hata kuna vitu ambavyo atahitaji kuwa navyo, then ya meet hizo requirement anaweza akapata product yetu. Mfano mkulima lazima awe na account na NMB, lazima awe na benki statement kwa ajili ya mwaka mzima ya account ya NMB ama benki nyingine, na pia lazima awe na deposit ya 25% ya kiasi cha bidhaa anachokitaka kwetu.
Dada Severa amezungumzia swala zima la mpango wa LONAGRO kumsaidia mkulima kupitia benki ya NMB, na akazungumzia pia unaweza ukafanya malipo yako huko.
Kuwakaribisha wakulima waje waone bidhaa zetu kwa karibu zaidi, waziangalie na wazielewe, na waweze wakapata mawili matatu, hata vipeperushi na vitu vingine ambavyo vinaweza vikawasaidia wao kutamani sana bidhaa zetu.
Asante sana, karibuni sana 98.4 Dodoma FM Radio. Mr. Delki. Okay. I see you smile only. So what you can say about LONAGRO?
Well, Benedict, LONAGRO is actually a young company, and that is what exciting is from the company. It's everything we do is new, and we grow, and everybody's excited about the company. So the spirit in the company is very high. And for us as people working with farmers and working with the ground and the soil, it's lovely to go out in the countries and see the people and help the people. And that is what LONAGRO is. And our owners is putting lots and lots of dollars in the company. So we're not here on a short term and just to make money, as I mentioned it before. We are here to help the people.
Okay, thanks for coming. Asanteni sana Severa pamoja na Delki. Peti, sisi tunaondoka. Mimi tukutane baadaye katika michezo time.